Tunarejea katika taarifa zetu hapa. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu inatarajia kuanza Agosti 6 mwaka huu kuwasomea maelezo ya awali kesi inayowakabili viongozi 9 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, akiwamo mwenyekiti wake Freeman Mbowe. Kesi hiyo imeshindwa kuanza hivi leo baada ya mmoja wa washtakiwa kupata udhuru na kushindwa kufika mahakamani hapo, ambaye ni Esther Matiko aliyekwenda shuleni kwa mtoto wake nchini Kenya kwa madai kwamba amekumbwa na matatizo. Tupate taarifa zaidi.
Wakili wa serikali Faraja Nchimbi ameiambia mahakama mbele ya hakimu mkazi mkuu kuwa kesi hiyo imeletwa mahakamani kwa ajili ya kusomewa maelezo ya awali, lakini imekuwa ngumu kuendelea kutokana na mshtakiwa mmojawapo kutokuwepo. Baada ya maelezo hayo, wakili wa serikali ndipo mdhamini wa mshtakiwa huyo aliyeambia mahakama kuwa mshtakiwa Matiko alipigiwa simu inayomtaka kufika shule anayosoma mwanaye kwa sababu kuna matatizo. Upande wa mashtaka umepinga maelezo hayo kwa madai kuwa hauna msingi wowote wa kuweza kuaminisha mahakama ukweli juu anachokisema. Kufuatia hali hiyo, wakili Nchimbi akaiambia mahakama kumtaka mshtakiwa huyo kufika mahakamani katika tarehe ambayo kesi hiyo itatajwa ili kuthibitisha ukweli juu ya dharura hiyo pamoja na vielelezo husika. Katika hatua nyingine, Hakimu Wilbard Mashauri anayesikiliza kesi amepiga marufuku tabia ya washtakiwa kumpigia simu na kuongea naye masuala ya ofisi baada ya muda wa kazi. Viongozi hao 9 wa CHADEMA wanakabiliwa na mashtaka 13 likiwemo la kufanya mkusanyiko usio halali, na kesi hiyo imeahirishwa hadi Agosti 6 ya mwaka huu.